Mambo vipi? 2020 inaitwa Shika Njia Anza Safari na Zamaradi TV. Karibu sana kwenye YALIYOJIRI 2020, mwaka mpya kabisa. Hii inaitwa Soft and Humble. Tuko hapa kwenye YALIYOJIRI tunapiga story kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea at the meantime, na niko na Jimmy Mafufu. Mimi napenda kumuita Chinua Achebe. Unaifahamu zile falsafa na misimamo ya Chinua Achebe? Niko na Jimmy Mafufu. Eh bwana Jimmy, mambo vipi?
Ya, shwari kabisa.
Umenenepa mzee 2020.
2020 bwana, shika njia, anza safari, mambo yanaenda.
Anza safari. Ni mwendo wa soft na humble.
Yeah.
Bwana, karibu sana kwenye YALIYOJIRI. Of course, tuko hapa kudadavua kile ambacho kimejiri mwaka mpya na zile tarehe za mwisho mwisho kabisa za kuingia mwaka mpya. Kuna mambo mengi yametokea na natumaini kwamba unayafahamu, lakini hapa tuko kuyadadavua kwa kina zaidi, na niwashukuru sana Swahili Flix, wao wanakupa nafasi ya wewe kuweza kutazama movie za Kiswahili kupitia application yao ya Swahili Flix. Nenda kwenye simu yako, download hiyo application, iweke kwenye simu, kisha fuata utaratibu ambao ni mwepesi tu na una uwezo wa kutazama bando kuanzia la wiki na mwezi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona ni namna gani ambavyo unakuwa umeamua kuangalia filamu za Kiswahili. Of course Jimmy naye ni moja ya wadau wakubwa sana wa filamu.
Yeah, na mwezi huu kutakuwa kuna sinema ya Pigo la Nafsi katika Swahili Flix, lakini pia kutakuwa kuna sinema ya Dunia Karibu Tandale kutoka kwangu mwenyewe.
Ndio. Ndio. Bwana bwana. Nimeona vitu fulani hivi.
Yeah.
Unatutishia sio? Bwana Jimmy, kama kawaida, issue ya kwanza kabisa ambayo leo tunaijadili kwenye YALIYOJIRI ni kuhusiana na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Hamis Kigwangala. Yeye bwana ametekeleza amri ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli aliitoa ya kwamba wamalize mgogoro kati yake na profesa huyu Adolf, kwamba bana malizeni tatizo ili tuweze kufanya kazi.
Yeah.
Umesikia bwana? Na alitoa siku tano.
Siku tano.
Siku tano.
Na niliona Kigwangala anasema kazi ya urais ni kubwa sana, rais ana mambo mengi, aliposti.
Naam.
Rais ana mambo mengi, tusimtwishe na vitu vingine, haya mambo yalikuwa yameishaisha. Ukiliangalia kwa ndani sana unaona kama vile kuna tumambo twa uchochezi uchochezi.
Ndio.
Na of course hakuna Mtanzania sasa hivi asiyejua namna ambavyo Hamisi Kigwangala anawajibika.
Anafanya kazi, naam.
Unajua Hamisi Kigwangala ni kijana na alichoamua kukifanya kwenye hii wizara ni kuwasogeza vijana kuwa wadau wa utalii, kitu ambacho tangu kuumbwa kwa misingi ya nchi yetu haikuwahi kutokea.
Naam. Haikuwahi kutokea kwa ukubwa huu ambao sasa hivi unafanyika.
Yeah, waziri alafu na yeye anakuwa yuko front, anapeleka watu kwenye vivutio, anafanya nini?
Panda milima nini?
Yeah, kwa hiyo mambo mengine ambayo hayana umuhimu kama haya ya kusigana sigana, of course mkiwa mnafanya kazi pamoja lazima hata sisi tunapishana mawazo, lakini isiwe kwa ukubwa na kwa uchongeaji.
Ndio. Yeah. Yeah.
Nafikiri rais amesema kitu cha maana sana, wamalize, lakini thanks God, Mheshimiwa Waziri amesema hili lilikuwa limeisha kwisha, ni jambo tu ambalo limetokea kama sintofahamu, lakini wanaendelea kuchapa kazi pamoja.
Ndio. Amemaliza. Naam. Na ameipongeza pia TANAPA kwa kazi kubwa ambayo amekuwa ameifanya ya kuhakikisha kwamba utalii unafika sehemu ambayo pato la taifa linaongezeka. Na kama ulivyoongezea kwamba Mheshimiwa Kigwangala amekuwa akifanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana. Lakini pia Bwana Jimmy, kitu kingine ambacho nimekipenda ni namna ambavyo rais amejaribu kuwapa encouragement TANAPA, maofisa.
Yeah.
Unajua amezungumza na maofisa, askari poli, na askari poli wamekuwa wakipitia vitu fulani hivi hapa katikati, watu wamekuwa wakifanya vitendo vya viovu viovu.
Yeah.
Labda tu kwa mtazamo wako unafikiria kwamba kwa namna ambavyo Kigwangala anafanya kazi, rais namna ambavyo anawapa support, tunaweza tukakomesha kabisa vitendo hivi ambavyo vya kijangili ambavyo vimekuwa vikiendelea?
Yeah, na sio tu vitendo vya kijangili Chombo. Utaona sasa kwa muda mrefu tangu Hamisi Kigwangala ameingia katika wizara hii, hata yale malalamiko tu ya wafugaji ambao walikuwa wananyanyaswa sana. Unajua kuna kipindi watu wananyang'anywa mifugo yao kwamba imeenda sijui imevamia kwenye hifadhi, lakini wakati mwingine utakuta hifadhi ndio imesogea jirani na wananchi.
Ndio. Kwenye na wananchi.
Alafu ile ubabe ubabe usiokuwa na sababu, lakini Kigwangala amekuwa anajitahidi kuhakikisha kwanza masuala ya ujangili sasa hivi unajua hayawezi kuisha mara moja, lakini kwa asilimia kubwa yanapungua.
Naam. Ndio. Yanapungua.
Lakini pia malalamiko ya wananchi, unaona sasa hivi hata wananchi wanashirikiana zaidi na hii wizara. Kusema za ukweli, Kigwangala anajitahidi sana, na nafikiri kwangu mimi Kigwangala ni mmoja ya vijana ambao wanajitahidi kwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais.
Wanawajibika. Naam.
Unforgettable. Na wewe unaweza pia ukapata nafasi yako ya kuweza kuchukua familia yako na kwenda kupumzika kidogo kwenye baadhi ya hifadhi za taifa ama vivutio vingi ambavyo vinapatikana Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya tukio ambalo limetokea na limeshika hisia za watu wengi. Of course Professor Adolf Faustin ameamua kabisa kumaliza matatizo yake na waziri wake. Kwa hiyo sasa tunategemea utekelezaji tu mzuri wa majukumu mengine.
Yeah, lakini yote kwa yote Chombo, pia tutumie fursa hii kwa sababu 2020 kupitia Zamaradi TV slogan yetu ni shika njia, anza safari.
Naam. Shika njia, anza safari yako.
Tumekuwa na utamaduni wa Tanzania, nafikiri ni kaushamba kidogo. Yaani utakuta mtu hata ameposti yuko Mlimani City lakini anasema Dubai sijui nini. Yaani tunadhani kwenda Dubai sijui South Africa ndio eti nakwenda kupumzika Malaysia, nakwenda kupumzika sijui Dubai, nakwenda kupumzika sijui India.
Ndio. Ndio. India.
India watu wanaenda kutibiwa magonjwa ya moyo, wewe unaendaje kupumzika India? Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii pia kuwaambia Watanzania maeneo ya kupumzika ni kwenye vivutio vyetu.
Ndio.
Utaona hata Mheshimiwa Rais
Naam. Ameenda Rubondo.
Rubondo ndo amevukia mwaka mpya hapo na hajawahi kwenda.
Kabisa.
Huyo ni rais wa nchi ambaye ana uwezo wa kwenda kupumzika Marekani, ana uwezo wa kwenda mahali tena kwa ndege ya kukodi na ndege nyingine mbili za kumsindikiza ili ulinzi uwepo.
Sehemu yoyote anayohitaji.
Lakini rais amepanda ule mtumbwi. Nimemwona rais kwenye mtumbwi na kuna mahali nimemwona rais amevua viatu, yuko pekupeku anatembea kwenye maji.
Bwana anatembea kwenye maji ile. Ndio, nimeona ile picha.
Unaona, hizi ni sehemu ambazo hivi ni vitu vyetu. Wazungu, unajua kuna kitu ambacho si Watanzania hatujui.
Ndio.
Wenzetu wazungu wana meki kwa miaka 5, mtu anaweka kwenye kibubu. Watu wanadhani vibubu si ndio tumeanzisha. Vibubu vimeanza na wazungu. Mtu anafanya kazi miaka 5, anatamani apate hela ambayo siku moja ataenda kutembelea mlima Kilimanjaro, ataenda Serengeti, ataenda huko wapi Rubondo, ataenda sijui kwenye mbuga mpya ya Chato inaitwaje Burigi.
Atakuja Afrika. Ndio. Ndio, Burigi.
Umeona? Lakini sisi eti unatoka hapa unaenda kupumzika Dubai, mahali ambako ni mchanga mtupu, sijui. Jamani, hebu mwaka huu tubadilike wa Tanzania.
Unaenda kushangaa magorofa.
Alafu hizi sehemu kwenda kwake unaenda kwa gharama nafuu na unaingia kwa gharama nafuu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Unajua haya mahoteli ambayo mnasema ni ya kifahari yako kwenye hizi mbuga zetu.
Mbuga hizi Serengeti huko.
Serengeti unaenda unakutana na hoteli, yani mtu umelala mpaka unajua hapa Zanzibar kuna vivutio vya utalii, mtu unaingia kwenye maji ndio unaenda geto kulala.
Ngorongoro.
Ni nchi yetu hii. Kwa hiyo lazima tupende nchi yetu, lazima tuhakikishe vivutio vyetu sio wanakuja, yani tunasimuliwa sisi na watu wengine. Unaona kama tulikuwa na mlima ule sio unaitwa sio Livingstone sijui nini, kwa sababu eti Livingstone ndio alikuwa sijui nini, wanasema mtu wa kwanza kupanda kwenye ule mlima.
Ndio. Kupanda mlima kaugundua.
Kabla Livingstone hajapanda ule mlima, hakukuwa na Watanzania au Watanganyika waliokuwa wanapanda ule mlima.
Walikuwepo.
Kwa hiyo sisi tumeamua kuwafaharisha wazungu kupitia vitu ambavyo Mungu ametupa.
Walikuwepo. Ametupa. Naam. Umemsikiliza Jimmy bwana, amekazia kazia hapo. Tuna utamaduni wa kutembelea sehemu zetu na sisi tuwe na nafasi ya kuizungumza Tanzania kwa mapana, kwa maana unajua Zanzibar visiwa vyetu vikoje, unajua mlima wetu wa Kilimanjaro. Inashangaza kama unatokea Moshi mpaka sasa hivi na hujui na hujawahi kufika kule kileleni, alafu mtu anatoka Malaysia anakuja kupanda ule mlima, unakuwa unakosea sana. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kutembelea vivutio vyetu vya kitalii vya ndani ili tuwe wazalendo wa kweli. Hiyo ilikuwa ni moja ya habari ya kwanza kabisa ambayo siku ya leo tumekuletea 2020, ikiwa ni sehemu yetu ya kudiskasi habari zinazotokea kuanzia mwisho wa mwaka mpaka mwanzo wa mwaka. Sasa bwana Jimmy, issue ya pili, tukio la pili ambalo kwa kweli hili tukio limeteka sana hisia za watu. Wewe ni mdau wa mitandao ya kijamii, umeona ukitembelea kule, umeona namna ambavyo watu wamejaribu kuonesha hisia zao, na hii inamhusu mwandishi wa habari ambaye anajulikana kwa jina la Kabendera. Huyu Kabendera bwana sasa hivi yuko nyuma ya nondo, Eric Kabendera yuko nyuma ya nondo kutokana na makosa ambayo amepatikana nayo. Mojawapo kosa ni utakatishaji wa kiasi cha shilingi za Kitanzania 173. Kwa hiyo yuko nyuma ya nondo pale Segerea. Bado taratibu za kimahakama zinafuata. Sasa kilichoteka hisia siku chache kabla ya mama yake mzazi kufariki, aliita press conference, aliongea na waandishi wa habari, akatoa maoni yake ya kumwomba Mheshimiwa Rais amsamehe mwanao Eric Kabendera ili aweze kurudi uraiani, aendelee na shughuli zake kama zilivyo kwa ajili ya kumsaidia, kwa sababu mama aliweka wazi kwamba hali yake ya kiafya kwa sasa sio nzuri sana na mtoto pekee ambaye anamtegemea ni huyu Eric Kabendera. Lakini Kabla nafikiri maamuzi hayo hayajafanyika, labda ya kuona namna gani ambavyo Kabendera angeweza kuachiwa ama kufanyiwa kitu chochote, mama yake akatutoka akafariki. Kwa hiyo kufariki kwa mama yake yeye akiwa ndani, vitu pia hapo unaweza ukaona namna ambavyo watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Ni kama mama aliomba msaada alafu hakuna uwajibikaji ambao umefanyika ndani ya muda na mama akapoteza maisha. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mahakama ya Kisutu imetupilia mbali ombi la kumruhusu Kabendera kwenda kumzika mama yake, kwenda kumwaga. Kwa hiyo hiyo ndio issue.
Mi nafikiri kwenye jambo hili kinachotazamwa zaidi ni huruma na sio sheria, kwa sababu Kabendera anashikiliwa kwa mujibu wa sheria, na mama yake wakati anazungumza
Ndio. Wa sheria. Na waandishi wa habari.
na waandishi wa habari kupeleka message kwa rais wa nchi, alichokuwa anakitaka sio sheria, ni huruma za rais.
Ya rais, ndio.
Lakini mahakama ni muhimili mwingine na rais naye ni muhimili mwingine.
Ndio. Mwingine.
Kwa hiyo alichokuwa anakisema, inawezekana rais alikuwa na uwezo wa kusema huyu mtu msaidieni huyu bibi, lakini rais pia hayuko juu ya sheria, hawezi kuingilia mahakama.
Msaidieni bibi huyu. Sheria hawezi kuingilia mahakama.
Na unajua kuna hizi habari za uhuru wa mahakama ni mambo yanazungumzwa karibia duniani kote kwamba mahakama zinapaswa kuwa huru.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa utaona mama alikuwa anazungumza kulingana na anayoyapitia, lakini inawezekana ujumbe wake haukufika kwa rais, ama ulifika, lakini rais aliona huu ni ujumbe ambao uko nje yangu na tunaona hata baada ya huyu mama kufariki mawakili wake wameomba kwamba huyu angalau basi akamwage mama yake, lakini makosa ambayo anashikiliwa nayo hayaruhusu.
Naam. Ya uwezo wangu. Wameomba akamwage mama yake. Naam. Hayaruhusu kupewa dhamana.
Sasa unajua tuhuma si hatia, hiki kitu bado kinachunguzwa na bado hakijafikia tamati. Ninachowaza tu ni kwamba ikija kutokea Kabendera ameshinda hii kesi, hiki kidonda kitafutwaje?
Ndio. Hakiwezi kufutwa.
Yaani mama yake amekufa, yeye anashikiliwa, hajamuona, hajamuuguza mama yake, na mama aliweka maneno ya akiba kwamba bila huyu mtoto mimi sintakuwa salama.
Ndio.
Mahakama imezuia kumruhusu tu huyu mtu hata afike mochwari tu au aende mpaka makaburini akamzike mama yake.
Kwenda kumuaga mama yake. Ndio.
Na kama nilivyosema kwamba tuhuma si hatia, unaweza kutuhumiwa na wengi wametuhumiwa hata kwa makosa ya kuua, acha ya utakatishaji, lakini baadaye mahakama inakuja kujiridhisha kwamba huyu mtu hana kosa.
Wakatoka. Hana kosa. Ndio.
Sasa ikitokea Kabendera akaonekana hana hatia na leo amezuiwa na mahakama, maana sio rais, rais ni kitu kingine kabisa. Hili jambo liko mahakamani na huu muhimili sasa ndio pengine labda utakiwa uangalie hii busara yao kwamba huyu mtu anatuhumiwa kwa hili, lakini yuko kwenye kadhia 1 2 3, japo kosa lake ambalo anatuhumiwa nalo halina dhamana.
Ndio, ndio. Haiwezekani.
Kwa hiyo ninachokitazama mimi hapo ni kwamba siku akishinda sijui itakuwaje, kwa sababu watu kama hawa baadaye wanakuja kuwa na chuki sana na hizi mahakama, wanaona kama sikutendewa haki na unajua Bwana Chombo, twende mbele turudi nyuma, mama ni kitu kingine.
Halina dhamana. Ukubwa wa makosa yake. Ndio. Naam, naam, naam.
Unajua mama ndio mwanzo wa maisha ya mtoto.
Mwanzo wa maisha, of course.
Sasa leo Kabendera yeye ndo alikuwa anamtunza mama yake na mama yake amefariki. Nilimwona dada yake analia kwa uchungu pale mahakamani, anasema yani kaka, mimi nakwenda kumzika mama bila wewe, na kuacheje hapa nyuma ya nondo?
Analia sana sana sana. Bila ndugu yangu.
Inakuwaje mahakama haijaona, haijapata hii hekima kwamba inisaidie, yani walau ukazike tu mama yako alafu urudi huku ndani.
Huruma hii ya kukusaidia, umwage tu.
Naona vyombo vingi hata BBC wameripoti.
Wameshare hiyo.
Kwa hiyo sisi tunachozungumza nafikiri ni nje ya sheria.
Naam.
Yaani tunachokizungumza hakiwezi kuwa na faida kwa wakati huu.
Yale maoni ya watu kwamba bwana mahakama haiko fair, ni ukatili, ni maoni ambayo wanayatoa bila kufuata utaratibu wa kisheria.
Yes.
Yaani kwamba maoni ambayo sasa hivi yanakuwa yanaendelea, mijadala ambayo inakuwa inaendelea ina base zaidi kwenye ubinadamu.
Yeah, sasa. Yeah. Iko kwenye ubinadamu, wakati mahakama haiangalia hayo mambo ya ubinadamu.
Haya, angalia hayo mambo.
Ubinadamu wanaangalia tume hizi za haki za binadamu.
Ndio.
Mahakama yenyewe inafuata sheria, na mimi niseme sheria ni msimeno.
Sheria.
Ukiona kuna msimeno, kuna misimeno imetengenezwa, naona mafundi seremala anayo, inakata huku.
Naam.
Hii ni misimeno ya kimajungu majungu. Msimeno unatakiwa ukate huku na huku.
Na kule
Kwa hiyo ikithibitika huyu bwana ana hatia, Atakwenda jela. Nafikiri atakuwa hana cha kulaumu.
Hana cha kulaumu.
Lakini ikithibitika kwamba huyu mtu hakuwa na hatia, alipotezewa muda, aliwekwa kule mahali hata kumzika mama wala kumuuguza, hakumuuguza.
Kidonda chake. Hakupata nafasi.
Nafikiri kutakuwa kuna kesi nyingine ya msingi itaanza.
Naam. Tumeweza kuona hapo namna ambavyo Bwana Jimmy kidogo ameielezea habari hii kwa namna ya kipekee, na pengine tu niseme wazi tu kwamba kumekuwa na hii habari imekuwa ni tofauti kwa sababu kila mtu ameweka maoni yake pale, lakini kama tulivyosema sheria ni msumeno na sheria ina taratibu zake. Kwa hiyo kama taratibu za kumwachia ndugu yetu Eric Kabendera kwenda kumwaga mama yake zilikuwa ziruhusu, sisi hatuwezi kuzungumza zaidi ya mahakama, lakini mahakama nayo ina utaratibu wake. Kwa hiyo kupitia hakimu ambaye ameungana upande wa jamhuri wa kupinga kuto kuondoka kwa ndugu yetu Kabendera kwenda kumzika mama yake, ndio imetokea hivyo. Kwa hiyo Janet Mtega ndo alikuwa hakimu ambaye yeye alitoa hiyo hukumu. Pamoja na mawakili wa Eric Kabendera nao hawakukubaliana na maamuzi yao, wakasema labda watachukua hatua zozote zinazofuata. Tunamtakia apumzike kwa amani mama yake na Eric Kabendera kule aliko, lakini pia Eric aliko asubiri utaratibu wa kimahakama ufuate utaratibu ambao siku zote unakuwa unafanyika kwa mtu ambaye anakuwa kwenye makosa. Habari ya ingine bwana, tukio lingine ambalo hili ndio imekuwa ifungua mwaka. Unajua bwana Jimmy, kwenye kufungua mwaka watu wanaweza wakafungua kwa namna ya tofauti tofauti. Wapo ambao wanafungua mwaka na vituko, wapo ambao wanafungua mwaka. Sasa imetokea kule Mbeya bwana, ambako asubuhi, yani ile mkesha ule wa 31 kuamkia tarehe kwanza, jamaa ameondoka zake asubuhi, anaenda dukani kwake, anakuta jeneza mbele ya duka lake. Yo, ni nini?
Hatari.
Alafu mbaya zaidi lile jeneza linaonekana kama ni jeneza ambalo limefufuliwa.
Hiyo limetolewa ndani ya shimo.
Watu wametaharuki vibaya mno. Sasa Mbeya, hii imetokea Mbeya, Soweto, kuna eneo linaitwa Soweto pale.
Hapo unapoizungumzia Soweto, mzee unazungumzia ndio tuseme ndio kama Kinondoni, Kinondoni ya Mbeya.
Kinondoni ya Mbeya.
Yaani ukienda Mbeya kama hujafika Soweto maana yake wewe Mbeya hukujui.
Bado hujafika. Kule ndio tutoa mjini mjini kule.
Soweto pa wajanja.
Ndio.
Sasa hili tukio unajua kwa Mbeya sio tukio la kwanza. Kwanza hili tukio watu wengi nimeona wanalihusisha zaidi na imani za kishirikina.
Na imani za kishirikina.
Lakini pia hata wenye mikwala wanaweza kufanya hivyo. Yaani mtu anaweza kukutisha tu. Lakini kilichowashtua zaidi watu ni kuona ambaye jeneza limewekwa kwenye mlango wake, ye mwenyewe anauguza.
Anauguza mgonjwa.
Anauguza mgonjwa ambaye bado hajafa. Mgonjwa hajafa, anauguza, lakini kuna watu wametuma salamu.
Kwa kumpelekea jeneza mbele ya duka lake.
Sasa Mbeya kumekuwa na haya matukio mengi mno. Kuna mama mmoja Mbeya huko huko aliwahi kwenda kumfukua, yani familia ilienda kufukua mtoto aliyezikwa kwamba kuna mtumishi wa Bwana. Sasa sijui ni mtumishi Mashimo huyu, sijui ni nani, amesema huyu atafufuka.
Anaenda kumwombea.
Lakini kitu kingine, kuna watu wengine walikuwa wanaenda kuzika, wameenda kuzika jeneza, marehemu wamemsahau ndani.
Wamemsahau ndani.
Kwa hiyo wamerudi ndio wanamkuta, aja huyu si tumetoka kumzika huyu.
Sasa imekuwaje?
Kwa hiyo Mbeya kumekuwa na hivi vitu na hasa haya mambo yanayohusishwa na imani za kishirikina Mbeya yamekuwa ni mengi sana, mengi mno.
Ndio.
Yaani haya matukio. Yaani vijana wengi tena Mbeya unajua mambo hayafanywi na wazee. Vijana unakuta vijana wengi wanatamani kufanikiwa. Vijana, lakini sasa ile fanikiwa yao wengi wanapenda sana kutumia hizi imani za kishirikina.
Njia za mkato. Lakini Jimmy, labda nikuulize kitu kimoja. Huyu mwenye duka ana uhakika gani kama lile jeneza watu hao waliweka hilo jeneza walimlenga yeye? Inawezekana tu mtu kaja kuweka jeneza akaliweka sehemu, lakini matukio yakalandana kwa namna ambayo hayahusiani.
Yaani mtu ajeweke kwenye mlango wa duka lako jeneza, alafu jeneza yenyewe limefukuliwa linaonekana sijui lilitoka Ilemi lile, sijui Iyela, sijui Kawetele, hata sielewi.
Sababu kuna wadau wanadai kwamba lile jeneza lilishushwa na gari moja inayotoka Njombe Makambako. Kwa hiyo inawezekana labda tu wahuni wamechukua ule mzigo bwana, kwa hii ni nini usiku, wakatupa zao pale bila hata kufikiria kwamba labda tunapotupa hapa kwa huyu jamaa ndo ana matatizo haya. Lakini jamaa alivyokuja asubuhi akaona yale na akafikiria na mgonjwa kule.
Yaani chombo, yaani jeneza litoke Njombe. Umeelewa bwana?
Makambako.
Upite Makambako.
Ehe.
Umeona bwana, unapita Chimala, Igurusi, Inyala, Uyole, umo mote kuna miti, Mlima Nyoka, sehemu za kutupa.
Katupe mjini kabisa, kwa sababu Soweto ni mjini. Hapana, hizi ni imani za kishirikina. Na haya mambo nyanda za juu kusini yamekuwa yanapewa sana kipaumbele. Na mimi nataka nikwambie, yani vijana kama sisi huko mikoani ndio wanga. Yaani vijana wanaendesha ungo. Wewe ogopa mtu anaendesha ungo mpaka anarudi reverse. Unajua kurudi reverse na ungo kazi, lazima labda uende mbele. Lakini huko vijana unashangaa vijana wana hela. Wewe, mimi nimesha kwenda siku moja Tunduma, nimekuta kijana amenunua mapombe yale mahenken manini.
Mengi.
Alafu anaoshea gari. Anaoshea gari. Kumbe kijana hela zake ameambiwa na mtaalamu, bana sikiliza, maliza kabisa hela zako, we mwaka kesho utoboi. Kwa hiyo hizi imani za kishirikina hasa kwa vijana wanaotafuta mambo ya kuwa matajiri na hasa unajua tofauti Dar es Salaam na huko mikoani.
Ndio zimekuwa zinawatesa sana.
Dar es Salaam vijana wengi waliokuja Dar es Salaam wamekutana na akili ya kazi tu. Lakini watu wengi wa huko mikoani, hasa huku nyanda za juu kusini, Mbeya wapi, vijana wadogo wanaotafuta hela hawaamini kabisa kwenye akili ya kazi. Yaani wanaamini hapa ni lazima niangushe mbuyu, hapa ni lazima niue paka, hapa ni lazima nifanye kitu fulani cha kishirikina imradi nini.
Ndio
Sasa kama mtu huyu alafu yuko kwenye matatizo anauguza, alafu kuna mwamba amepeleka jeneza
Kwenye eneo lake la biashara,
huko makaburini, aliyeachwa ni yule aliyekuwemo ndani tu. Kwa sababu hata polisi nimewasikia wanathibitisha, wanasema hili jeneza limetumika.
ndio
Sasa ukiambiwa jeneza limetumika, maana yake limetumika kufanya nini?
kuzikia mtu.
Kuzikia mtu.
Kwa hiyo maana yake nini hapo?
Maana yake hapa kuna kitu kinafanyika. Yaani kuna mtu anataka kumfilisi mwenzie, kuna mtu anamletea mwenzie, anamletea uchuro mwenzie.
Au anamletea uchuro. Sasa hiyo ndo ni moja ya story ambayo imetokea Mbeya, imefungua mwaka kwa mkoa wa Mbeya. Lakini askari polisi, kwa maana jeshi la polisi linafanya uchunguzi kuona ni wakina nani ambao wamehusika kufanya hiyo issue, na pengine inawezekana ikawa sio issue ya kishirikina ama ni issue ya kishirikina, ingawa serikali haiamini kuhusiana na mambo ya kishirikina. Kwa hiyo watu wengi wamehusisha hilo tukio kama ni imani za potofu za kishirikina, kwamba inawezekana kuna watu ambao wanamchulia labda yule mwenye duka na nini. Kwa hiyo anaweza akaweka na nini, ana vitu vyake.
Au mwenye duka mwenyewe labda naye ana vitu vyake. Unajua nikwambie kitu, mambo ya kishirikina hasa kwa wafanyabiashara yanakuwa ni maagano.
Maagano.
Sasa haya maagano, unapovunja agano ndio watu kwanza wanakutesti, mara wanakutumia kitu. Mimi nakumbuka kipindi fulani wakati nakaa kama Mwananyamala hapo, siku moja nimelala hivi ndani, niliwashwa kofi, alafu mtu simuoni.
Wewe si mchungaji wewe?
Sikuwa mchungaji wakati huo.
Ulikuwa nani?
Nilikuwa tu muhuni kama wahuni wengine. Nipigwa kibao, nikalazwa hospitali na ugua, wengine wanasema nina dengu, wengine nini. Kumbe uchawi tu, ile nyumba nilihama na kodi sijamaliza. Ugua kweli kweli.
Naam, huko kutoka Mbeya bwana. Kwa hiyo wadau wa Mbeya mwaka huu wamefungua kwa namna hiyo ambayo imetokea. Na ni taharuki kweli, kwa sababu ukiangalia sio kitu cha kawaida. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo, ingawa pia polisi na wao wanafanya taratibu za kisheria kuona, kuthibitisha kwamba hii issue imekaje kaje. Kwa hiyo ripoti kamili pia wataitoa. Naam, issue nyingine bwana Jimmy ni kutokea Disemba 31. Unajua Disemba 31 kuja Januari 1 kumekuwa na vitu vingi. Ule usiku bwana ulikuwa ni usiku mwingi sana.
Yeah.
Kuna watu wameumaliza ule usiku kwa mambo mazuri, kuna wengine wameumaliza ule usiku kwa mambo mabaya. Sasa mwenzangu sijui umemaliza kwa namna gani, mimi sielewi. Lakini issue kubwa ni kwamba kulikuwa na shows nyingi ambazo zimefanyika kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava. Kumefanyika performance sehemu tofauti, mikoani tofauti, watu wamekesha. Lakini show kubwa ni mbili ambazo hizo ndio ilikuwa habari ya mjini, na show ambazo kila mmoja alikaa anataka aone hizi show zitakuwaje. Ni hizi show za ndugu wetu, hawa ndugu zetu, maana mimi naita kaka na mdogo mtu, kati ya Harmonize baba na mtoto.
Baba na mtoto.
Yes, ni show mbili kati ya baba na mtoto. Na hii show iliyofanyika Kigoma ya kusherehekea miaka 10 ya Diamond Platnumz na Fally Ipupa.
Ni kama Koffi Olomide na Fally Ipupa.
Umeelewa vizuri eh? Alafu kulikuwa na show nyingine ambayo ilikuwa inafanyika kule Tandahimba ya Harmonize. Hizi ni shows mbili ambazo zimefanyika jimboni kwake.
Jimboni kwake.
Wanamuita mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo hizi show mbili zimefanyika katika maeneo hayo mawili tofauti, na kila show imekwenda vizuri kwa namna ambavyo mimi binafsi nimeona. Lakini kumekuwa na story nyingi, kumekuwa na mambo mengi, watu wanazungumza na nini na nini. Lakini moja ya matukio hayo ni namna sasa ambavyo kwanza Diamond alivyofika Kigoma, alivyopokelewa baada tu kushuka kwenye treni na wale wazee wa kimilamila, akapewa uchifu sijui nini na nini na nini, unajua zile. Sasa huku Harmonize pia naye alivyofika Tandahimba, mbuzi zikaangushwa.
Watu wanaanza kurogana hadharani ama ni vipi? Unaweza ukaona hapo eh? Unaona namna ambavyo watu wamezichukulia katika hizo engo.
Sasa unajua watu hawawezi kuzuia kuchukulia chochote. Kila mtu achukulie vitu kwa jinsi anavyoviona, lakini weledi utabaki kuwa weledi.
Naam.
Cha kwanza ni lazima tuwapongeze hawa watu wote wawili.
Ndio.
Kila mmoja amefanya jambo kubwa kwa nafasi yake. Mimi kusema za ukweli nilikuwa na wasiwasi sana na career ya Harmonize. Yaani nilikuwa na wasiwasi mno. Hii nilikuwa sioni kama huyu Harmonize anaweza kuleta athari, kwa sababu Harmonize alipoondoka WCB, ukimwangalia kwenye macho, kwenye sura na yale alikuwa anasema ni vitu viwili tofauti.
Athari, effect kubwa. Ndio.
Kuna vitu ni kama alikuwa anavificha sana moyoni. Ni mtu ambaye ondoka yake ilikuwa tofauti na Diamond alivyokuwa anaondoka kwa kina Papa Misifa.
Ndio.
Unajua Diamond wakati anaondoka kwa kina Papa Misifa, yeye alikuwa anasema kwamba ninaondoka kwa sababu 1 2 3. Alipoenda kwa kina Bob Junior anaondoka, Diamond alikuwa anasema. Alipoondoka pale, alipokwenda Clouds, alipokuwa na kina Rugeruge, alipoondoka akasema yuko Wasafi. Kwa hiyo unaona dawa kubwa ya mafanikio ya Diamond pamoja na juhudi alizonazo, kwa sababu Diamond kwa Tanzania na East Africa tuseme ndio mwanamuziki mwenye juhudi kuliko awaye yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo kule kusema pia kulikuwa kunamsaidia, yani mnaelewa kwa nini ametoka. Lakini Harmonize ni kama mwana mpotevu yule kwenye Biblia ambaye alikuwa anaondoka kwa babake, anaanza tu bana, wewe sikiliza mzee, nipage tu sehemu yangu, mimi nataka kubwaga na nini. Mwanangu unaenda wapi? Wewe nipe haki yangu niondoke. Akaondoka, lakini akaenda kushindwa baadaye, akala na nguruwe akarudi. Harmonize ameingia kwenye competition, na unajua mziki wa kibongobongo huu umetawaliwa sana na maneno na vita.
Ndio.
Harmonize alikuwa ameingia kwenye vita, lakini yeye ameingia kama mtakatifu wa Bwana. Sasa hapa ndipo
Yani unamaanisha kwamba Harmonize anatangaza amani kwenye vita.
amani kwenye vita. Yeye alikuwa anatangaza amani kwenye vita kwa sababu anakumbuka nilivyokuwa, na ni kitu kizuri kukumbuka ulikotoka.
Kwamba nilikotoka siwezi kumtukana tena huyu.
Anakumbuka kuna wakati nilienda kwa Diamond nikiwa nimevaa yebo yebo kama opener ina kitobo hapa nyuma, Diamond akanipokea.
Ndio.
Anakumbuka kule alikokuwa ametoka. Kwa hiyo hawezi kusema kilichomtoa kwa sababu hiyo, lakini ondoka yake haikuwa ya amani.
Kwa nini Bwana Jimmy watu wengi wanadhani kwamba kuondoka kwa Harmonize WCB ni kwa sababu ya maudhi? Kwani mtoto akikua akaamua kuondoka kwa baba yake kuna ubaya upi?
Kwanza nikwambie kitu. Harmonize kuondoka WCB ni wakati ulikuwa umefika, alikuwa tayari amekuwa mkubwa, lakini ule utayari wa yeye sasa leo ndio naondoka ulikuwa bado.
Ndio.
Kuna vitu nafikiri nyuma ndio unasikia vinasemwa chini chini sana. Unaona hata sasa Harmonize anaposti vitu kama vijembe, vitu ambavyo hakuzoeleka, lakini alipotoka alitakiwa aseme. Kuna mwandishi mmoja mdhaifu sana kuwahi kutokea duniani aliandika article moja dhaifu mno, na watoto siku moja nilimkuta mwanangu anaisoma, nikamwambia nikikuona tena hii mwanangu nitakukata hata kidole. Anasema eti usiwaambie watu matatizo yako kwa sababu nusu watakucheka, robo watakudharau, hawa wanaobaki watakukataa, wale 2% tu ndio watakusikiliza. Kwa nini udharau 2% ya watakao kusikiliza? Kwa hiyo ni vizuri unapopata kitu kusema, na Diamond alikuwa anasema. Angalia Diamond alipozidi. Diamond alikuwa anasema hata hii ya Clouds, unaona Diamond ametokea tu hadharani kwamba hakuna mtu wa kunistopisha, hamtaweza, mimi nimeisha chomoka.
Na yeye hakusema Clouds tu, alisema kwamba kwa sasa hivi mimi sitegemei media peke yake.
Yeah, yes.
Yaani media nyie hata kama mkiamua kuto kucheza kazi zangu, mimi naweza kuwa Diamond kama vile nilivyo.
Yeah, kwa sababu wakati mwingine pia media pia zilikuwa zinatumika kama miungu watu kwa wasanii.
Ndio.
Yaani kwa sababu walikusaidia kupanda panda, basi imefika mahali wanataka na kukuongoza. Kwa hiyo Diamond alikuwa anasema. Sasa Harmonize hajasema chochote. Atakuja kusema baadaye akifikia ile hali ya kaka yetu Lucas Mkenda kikulacho, watu wote watamuona ni mnafiki.
Na huyu Diamond yeye ndo wa kwanza alianza kumpiga vijembe Harmonize wakati akiwa anafanya Wasafi Festival, kama unakumbuka kule Moshi alikuwa anaongeongea kwenye stage. Hufikiri kwamba labda maamuzi ya Harmonize kutaka kuzungumza habari ya baba ni maamuzi ya kibusara zaidi? Pengine alitakiwa apongezwe kwa kuamua kutokusema kitu chochote kile, ibaki tu kuwa yeye ameamua kuondoka na kuamua kutokuficha ile dhambi, Kuficha labda yale maudhi, kuto kuficha ule uovu ambao yeye ameuona ukampush yeye kuondoka WCB.
Zamani kuna wimbo ulikuwa unaitwa Kuagana Leo, Kuagana Mama, Kuagana Kunaumiza.
Ndio.
Diamond ni kama mtu ambaye hakuwa tayari kijana wake kuondoka. Labda yeye alikuwa na target zake. Unajua baba mwingine anaweza kuwa anakukatalia ukae nyumbani, anatamani ukae nyumbani kwa sababu anataka kukujengea ghorofa somewhere. Kwa hiyo ni kama hakuwa tayari. Hata wakati anasema unamuona tu ni mtu ambaye ni kama alikuwa amepanic. Kwa hiyo Harmonize ule ukimya, alafu maneno yanasemwa chini chini. Ile ndio kitu mbaya. Kwa hiyo hicho ndio ambacho nimesema chombo kilikuwa kinanifanya mimi nisiamini kama huyu anaweza kuja kucompete.
Ndio.
Na unaona ule ukimya wa Harmonize ya kipenzi cha watu Alikiba akautumia kama platform. Unajua Alikiba ni mwanamuziki ambaye umsikia anasema, umsikii mambo ya pwapo pwapo.
Ndio.
Lakini alipoona Harmonize ametoka, moyoni mwake akaamini kwamba huyu ndiye anakuja kuwa mpinzani wa Diamond.
Ndio.
Huyu ndo anakuja kujishindana na Diamond, kwa sababu ukiangalia uimbaji wa Harmonize ni copy and paste ya Diamond, lakini amefanya modification kubwa mno, ndo unasikia huno ba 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 ba, huu sio wa Diamond. Ni yeye amemodify. Kwa hiyo amekuja kuwa mshindani kamili. Ndio Kiba akaona hapa kumbe natakiwa kusema, akaanza kudai kalamu yake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sikuwa naamini kama Harmonize atakuja kushindana, lakini kutoka moyoni niseme ukweli, show aliyofanya juzi Harmonize Tandahimba jimboni kwake imenifanya mimi niliyekuwa siamini kama huyu atakuja kushindana na Diamond nimwapishe kama mshindani wa Diamond kutokea hapo.
Tandahimba wa Diamond.
Niliposikia kwamba Harmonize atashuka na ndege, ni baadhi ya watu ambao nilikuwa nao niliwaambia, nafikiri nilikwambia wewe kwamba hana jipya huyu.
Ndio, nakumbuka. Hana jipya. Haya ameshafanya Diamond haya.
Diamond ameshuka na mandege tangu Mbagala.
Yeye ndo alianza machopa na manini.
Unajua Diamond amewahi kushuka na ndege Mbagala.
Ndio, nakumbuka.
Sio Mbagala uwanjani, Mbagala Dalai.
Na wakati huo ambao yeye alishuka Diamond, wakati huo hizi helicopter ilikuwa ni kitu sio cha kawaida.
Sio cha kawaida ukimwona mtu anatembelea helicopter.
Ile alikuwa amevaa kama captain hivi.
Wakati huo helicopter anatembelea Lowassa ama JK.
Ndio.
Diamond alishuka na helicopter pale. Kwa hiyo sikuona kitu special na ameshuka tena na tena. Lakini aliposhuka kama Spider-Man
Kwenye stage ile.
Kwenye stage nilichanganyikiwa kwa sababu nilimwona Harmonize akiwa katikati pale karibia na mbingu ya kwanza akiwatumbuiza wananchi, alafu wananchi wanapiga shangwe la kutosha. Alafu show yake ilikuwa na kiingilio 10,000 Yeah, lakini kitu ambacho nikiona Harmonize amekifanya ndio nikagundua kwamba kumbe alikaa kimya kwa sababu gani.
Na watu walijaa.
Sasa hivi Harmonize amefanya kitu ambacho akasema niguse bahati mbaya nikuumize makusudi.
Ndio.
Mbuzi kadhaa wameanguka.
Diamond anasifikana kwa sifa ya kutokuchukulia kitu chochote poa.
Yeah.
Kama umetazama vizuri namna ambavyo show hii ya Kigoma, kwanza maandalizi ya idea nzima ya kuchukua treni, unajua sio kitu kidogo, lakini sio treni tu, treni kubadilisha mule ndani ikawa sio kama treni, ikawa kama uko sehemu fulani, wasanii kama wa kila namna, wa tasnia mbalimbali.
Sio kitu kidogo. Na wasanii wa kila namna, wa tasnia mbalimbali. Kulikuwa kuna wanahabari, kuna waigizaji, kuna nini.
Bwana bwana. Waigizaji, ndio.
Sasa nataka nikuonyeshe hiyo tofauti kwamba Harmonize kwanza alichokifanya, unajua mimi huwa nashauri na ushauri ambao ninautoa ni kwamba kama wewe huwezi kumtegemea Mungu, mtegemee shetani.
Ndio.
Kama wewe huwezi kwenda msikitini ama kanisani kuombea dua karia yako na nini, nenda kwa waganga karoge. Harmonize akashusha wazee. Wazee wa Tandahimba na Mtwara nzima wakakutanika.
Wakashuka.
Wakamvua nguo zote, akabaki na kitafunio tu. Alafu wale wazee wakawa wanaua mbuzi kama wote. Harmonize anapakwa damu humu, anapakwa humu, anapakwa humu, anapakwa miguuni. Yaani ile inaitwa niguse nikuonyeshe.
Yaani ile ni kama kafara ile. Kama matambiko.
Ile sio ni lile ni tambiko, ile ni kafara babu kubwa. Ambayo hii Harmonize ameshajua kwamba kuna watu watamuinda. Kwa alichoamua ni kujimaliza.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo mimi binafsi naona vile ambavyo Diamond amefanya sherehe za kitamaduni, amekaribishwa kitamaduni kule kwao, lakini pia Harmonize pia naye amekaribishwa kitamaduni kule kwao, na kumekuwa na tetesi kwamba wasanii wengi wamekuwa wakiaminisha sana hizi histori za kishirikina. Inaonyesha kwamba ukiachana tu na competition pia ambayo ipo ya nani anafanya vizuri, pia kuna competition nani ana mtu bora, ana mtaalamu bora ambaye kigongo akiweka kimekaa.
Hawa hatari. Yaani mimi nakwambia mwanamuziki sasa hivi Tanzania ukiwa na single mbili lazima uwe na waganga saba. Wewe unaona nani Chidi Benz anakuambia watu wanaroga mpaka vyuma.
Chuma.
Lakini alichokifanya Diamond cha Pekee, pamoja na kwamba nimeona imetokea maneno, Harmonize anasema hii show ikumbuke, huyu sio mkutano wa hadhara wala sijui sehemu ya nini.
Ndio. Vijembe vijembe.
Alafu msisahau kiingilio ni 10,000.
Ndio.
Wakati kule kiingilio ilikuwa free boat. Diamond nimemsikia akizungumza akihojiwa, anasema huwezi kwenda kuwashukuru watu wa kwenu alafu kawatoza na hela, utakuwa unawashukuru ama unataka kuwachukulia hela zao. Lakini kitu kikubwa ambacho Diamond amekifanya kwao ambacho sasa Tandahimba akikutokea ni kwamba amejenga msikiti.
Ndio. Lakini Jimmy huyu Harmonize naye pia kaenda kusaidia kwenye hospitali ya wilaya Tandahimba, katoa vifaa ambavyo kiukweli kwa pale wilaya Tandahimba ilikuwa ni changamoto, lakini kaenda kutatua. Kwa hiyo huyu kajenga msikiti, huyu naye kasaidia jamii kwenye upande wa afya.
Ya, ni jambo zuri na nimemsikia Harmonize akiahidi kwamba mpaka mwezi wa 3 atakuwa amewafungulia kituo cha redio ambacho kitaitwa Tandahimba FM.
Ndio. FM ndio.
Ni jambo zuri, ni jambo zuri, na nilichotaka tu kusema Chombo ni kwamba Diamond kwenye mziki huu wa Bongo Flava ameleta mabadiliko makubwa sana. Utaona hata leo tunamjadili Harmonize ambaye ni matokeo ya Diamond Platnumz.
Sana. Ndio.
Kwa hiyo ni lazima Diamond pia apewe heshima yake, na hii heshima Harmonize aendelee kuwa nayo kwa sababu ndiye mtu aliyemuokota from the scratch. Yaani wakati hajawahi kusikika hata kwenye redio ambayo inapiga vijiji vitatu. Diamond alimchukua vile vile alivyo, akampeleka saluni, akamuogesha, akamtengeneza, akamfundisha, akamlipia, akaanza kumpandisha ndege na passport ambazo zamani mdogo wangu alikuwa anajua ni zile tu za tupicha tule tutatu, akamtengenezea na passport akaanza kwenda na Ulaya. Huyu ndiye Diamond kwenye game ya Bongo Flava. Kwanza kusustain kwa hiyo miaka 10 ukiwa unaenda flop yako inapanda tu kwa level ya Diamond, alichokifanya haijatokea kwenye nchi yetu.
Sio kitu kidogo. Ndio.
Unaona kaka zetu wengi, kaka zake wengi walifanya mziki, wamekuwa ni watu wa kulaumu tu. Mimi zamani nilikuwa hatari. Mimi Lady Jaydee aliimba nyimbo moja, unakubali je kuwa historia kabla siku zako hazija.
Haijafika.
Wanamuziki wengi wamekuwa historia tu. Sisi kabila yetu tunasema disigaretagwa, yani zitabaki story tu. Wewe unatusimulia tu. Kazi yako ni kupaka black nyingi, nyimbo utoi ni masimango. Kwa hiyo Diamond amefanya kitu kikubwa, na wasanii, mimi napenda kuasa wasanii waige huu mfano sasa wa Diamond pamoja na Harmonize.
Lakini ndio wa Diamond.
Unajua kuanza kwa Harmonize, wasanii wengi wanaoondoka kwenye lebo za watu waliowasaidia, wakiondoka wanakuwa hawana maisha, na tuna hiyo mifano mingi tunayo.
Hai.
Ndio yuko wapi leo Rich Mavoko, ambaye Rich Mavoko alikuwa Willy baby marry me ayaya yuko wapi leo?
Marry you.
Unajua ukizungumzia level ya wanamuziki ambao Diamond alikuwa anafikiri kwenye moyo, alikuwa anadhani huyu namuhofia, ni pamoja na Rich Mavoko.
Ndio.
Rich Mavoko alikuwa ni mwanamuziki wa daraja la juu, ni wanamuziki ambao Messi.
Na anaitwa Messi.
Na mimi nataka nikwambie nchi hii Mungu ametupa wanamuziki wengi sana. Kuna wanamuziki ambao tulipewa na Mungu, mtu kama Rich Mavoko tulipewa na Mungu, mtu kama yule Sumu ya Penzi ukishailamba tulipewa na Mungu, mtu kama Bernard Paul tulipewa na Mungu.
Bell 9, Bell 9. Ndio.
Kuna mtu anaitwa Nafata Protocol Protokali Lamadi tulipewa na Mungu. Yaani sio wanamuziki wengi tuliopewa na Mungu. Hawa nao kutajia tumepewa na Mungu, lakini wako wapi? Lakini Diamond mtu ambaye ametoka from scratch. Wako watu wanajua kuimba mno Diamond. Yaani nchi hii ukitafuta watu wanaojua kuimba sana 20, Diamond hayumo.
Kafiki. Lakini pia kwenye tukio hili la show ambayo imefanyika kule Kigoma, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alimpigia simu Diamond Platnumz na kumpongeza na akamwambia wewe ni mwanaume. In which sense kwamba hii simu ambayo mheshimiwa amepiga ni kwamba mheshimiwa alikuwa live anatazama show ya Diamond Platnumz.
Na hiyo sasa ndio uzuri wa rais wetu. Rais wetu ni mtu wa kuappreciate. Na tusiseme yeye tu, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pia alikuwa anakubali sana wasanii na aliwasogeza mno na alidiriki kuchukua mpaka wasanii hapa kwenda kuwatafutia korabo Ulaya.
Ndio. Naam. Ndio.
Jakaya Mrisho Kikwete. Magufuli amekuja anatembea kwenye laini zile zile. Ile simu ya rais kupiga pale ni kwamba rais alikuwa ana appreciate. Rais ameona kitu ambacho zamani, unajua kwenye nchi yetu ya Tanzania ukiona watu wamekusanyika wengi, unajua huyo Lowassa anafanya kazi yake.
Ndio.
Lakini leo mtu kama Diamond Platnumz, mtu ambaye form 4 yake ni ya mashaka na huenda alipata zero, leo anaweza kujaza watu wote wale. Mtu kama Harmonize anaweza kujaza watu wote wale.
Ndio.
Kwa nini rais wa nchi asikubali?
asikubali juhudi za vijana?
Lakini ukiacha hilo, hawa vijana wanaisaidia serikali. Unaona Tandahimba huko mtu anatoa vifaa vya mahospitali, kazi ambayo ni ya serikali. Unaona Diamond anajenga misikiti. Unaona Diamond anasaidia watu wangapi? Watoto wenye vichwa vikubwa. Diamond anatoa hela yake ya mfukoni, anasaidia hawa watu. Rais wa nchi gani ataacha kumsifu na kukubali kile anachokifanya?
Kumsifu.
Kwa hiyo Rais Magufuli alichokifanya ni kuonyesha kutambua mchango wa wanamuziki wetu.
wa wasanii Ndio.
Na mimi ni kwa binafsi yangu ninampongeza sana Diamond Platnumz. Na wasanii wengine wasipoangalia watabaki kuwa mashabiki wa Diamond Platnumz, watabaki kuwa mashabiki wa Konde Boy anaitwa Konde Gang, watabaki kuwa mashabiki wa Alikiba.
Konde Gang, Konde Boy.
Ndio maana unaona hata kwenye show zao, yani unaona, yani mtu msanii na wewe unaweza kufanya jambo kama hilo, lakini umo umo tu.
Uko ukubwa huo.
Wengine mlianzaga mziki mwaka 2009, mumo mumo tu. Jamani, lazima mjiongeze. Hawa vijana wasiokuwa na elimu kabisa, maana sijawahi kuona hata vyeti vyao vimesemwa mahali. Leo hii wanatoa ajira kwa wasanii wengi, kwa vijana wengine wengi. Kwa hiyo mimi nafikiri Diamond tuendelee kumfanya tu kuwa msanii wa mfano Tanzania. Konde Boy aendelee kuwa msanii wa mfano Tanzania. Alikiba aendelee kuwa king of the music wa Tanzania, ili watu wengine sasa badala ya maneno maneno, unajua wasanii pwapwa ni jingi kuliko kazi.
Na Shilole amesema kwamba wasanii wengi ni waongo waongo.
Waongo waongo. Kwa sababu wasanii hata sehemu za kupigia picha tu, mtu anaenda kupiga picha Masaki, kwao Tandale kwa tumbo, au kwa Binyau, au pale Mtogole pale kuna mtaa mmoja hatari sana huo. Watu wanaokaaga pale hawa huwezi kuta mtu anafanya hata ka selfie. Kwa hiyo wasanii wengi wanaongeza sana sifuri. Mtu hata amevaa tu wigi lake la 7,000, anasema hii ni 700,000, 700,000 wewe unakaa nyumba ya 50,000.
Nimenunua 700,000.
Wewe unaumwa? Warogwa wewe.
Bwana Jimmy umenifurahisha sana. Bwana, of course tuna appreciate kwa kweli, tumewapa hongera wote. Tunampongeza sana Harmonize kwa kuthubutu, lakini pia tunampongeza pia Diamond kwa kufanya kitu kikubwa. Stage ilikuwa ni amazing sana, kitu kizuri, lakini pia ameleta umoja wa wasanii, kuwaleta pia ndugu zake ambao walishagombana mwanzo, wakaenda kufanya kitu kwa umoja. Imeonyesha namna ambavyo Diamond anasimama kama kiini. Lakini pia mimi niseme tu kwa maoni yangu binafsi, ningeomba tuwatengeneze kina Diamond wengi iwezekanavyo, ili kizazi kijacho kiwe proud na hivi vizazi ambavyo vimepita, kwa sababu hao wanaotengeneza hizi njia ujue tu kwamba wanawatengenezea wale wanaokuja wapate katika mazingira mazuri. Kwa hiyo tunaomba wakina Diamond waongezeke, juhudi ziongezeke, lakini pia maneno maneno, beef, ugomvi viishe ili kuweza kupushi industry ya music wa Bongo Flava. Tena karibu Zamaradi TV. Kwa niaba ya makameramani wangu, watu wangu wa nguvu kabisa, wao ndo wananing'arisha hapa nilipo. Kagame Saleh akiwa nyuma kamera, Cheche Material, lakini pia na Dagobert Alfredi. Hao ndo watu ambao wanasaidia kuonekana sisi vizuri kabisa, wanatupata mubashara hapa kupitia channel YouTube yetu. Lakini pia kipekee ni mshukuru sound engineer Karimu, yeye ndo anahakikisha kwamba kila kitu kwenye swala la sauti linakaa poa. Usikae kizembe, endelea kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii ili tuwe pamoja na wewe. Mimi jina langu Chombo, nilikuwa na Jim Mafufu. Kwa heri mpaka wakati mwingine.